Bwana, mambo vipi?
Da, fresh blaza.
Pole kwa mchezo.
Shukrani blaza.
Hongera kwa matokeo.
Safi.
Kipindi cha kwanza mliingia vizuri, ndani ya dakika 5 mlipata matokeo, lakini mchezo ukaja ukabadilika, wenzenu walikuja nao walishambulia na wakapata matokeo, ikaisha kipindi cha kwanza 3-2. Kipindi cha pili mkaingia kwa mfumo mzuri mkapata bao moja. Nini mafanikio ya ushindi wenu?
Da, blaza, kwamba mpira ni mchezo wa makosa, kwamba hawezi kupata goli mpaka mtu akosee. Kwamba sisi tunaweza kuwin kipindi cha kwanza dakika 15 10 30 za kwanza zile wamepata kufanya makosa, tumeweza kutumia nafasi. Na sisi tumeweza kupata makosa na kutumia nafasi. Kipindi cha pili tumeenda mapumziko, tumepata maelekezo ya viongozi, tumeingia kipindi cha pili tumejihami, tumeangalia tulipokosea wapi, tumerekebisha. Kwa hiyo tumepata kipindi cha kwanza tumeongoza kwa goli 2 fresh, ndio hivyo.
Mmefanikiwa kuingia fainali, mnakutana na mpinzani wenu ambao ni jirani yenu dhidi ya Wakurungwa na Madafu FC. Wote wapo hapa. Una nini cha kuongea?
Mimi sina mengi ya kuongea blaza, kama hivyoona kwamba mpira ni mchezo wa makosa vile vile. Kwanza wao wakajipanga, sisi tukajipanga, ila mpira mchezo wa zalani. Sasa sisi wakaja vizuri na wakaja vizuri. Huwezi kumzaa mpinzani wako. Kwa hiyo tunapotokea hivyo, wakikosea tutawazibu, tukikosea tutawazibu.
Matarajio yenu baada ya kufika fainali?
Matarajio tu kama hivyo, tuweze kupata ubingwa, tuweze kufurahi hivyo basi. Mpira ni mchezo wa furaha.
Huyo ni mchezaji wa Wakurungwa FC. Sasa tunaungana na kocha atupe maoni yake. Bwana kocha, vipi mambo?
Fresh.
Hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Kipindi cha kwanza mliwafanikia ndani ya dakika 5, ila wakaja wakabadilika, mchezo ulikuwa upande wao. Na kipindi cha pili kimeanza mkafanikiwa kupata goli moja, mkafanikiwa kwa ushindi wa goli 4-2. Nini mafanikio ya ushindi wenu?
Kwanza nikwambie kabisa timu ya Wakurungwa ndio timu ambayo inakutana na mechi kali na mechi ngumu kwelikweli. Kiwasilia iko hivyo, lakini huu ni mpira na wenzetu walijipanga pia. Kwa bahati mbaya kwamba kipindi cha kwanza baada ya kushinda zile goli 3, nao pia walibadilika baada ya muda na wao wakapata matokeo ya goli 2 kutokana na jinsi wachezaji wetu walilizika baada ya kuona kwamba tumewaweza zile goli 3, basi akaona ni tayari tushamaliza kila kitu. Na wao ni wachezaji walijipanga wakapata matokeo.
Mechi inayokuja mnakutana na wapinzani wenu ambao mechi ya kwanza katika mzunguko mliwafunga goli 7. Na katika fainali mnakutana nao tena. Kuna mabadiliko au upande utakuwa wao au upande utakuwa wenu?
Huu ni mchezo bwana, mpira ni mchezo wa makosa. Yoyote atakayefanya vibaya basi ataadhibiwa, lakini kiwasilia kwamba sisi tuna kikosi. Yaani nikwambie tu kwamba hii Kibaha All Star yote tumeleta hapa. Kwa hiyo tunatarajia makubwa sana kutoka kwenye timu yetu. Hilo ni moja wapo, lakini ikitokea matokeo mengine basi tutapokea kivyovyote vile.
Kombe litabaki kwenu?
Hicho ni kitu cha kawaida tu kwa sababu sisi wenyewe tunajiamini, wachezaji wetu sisi wote ni physical na wako vizuri, kwamba sio wachezaji wa kuungaunga. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwa hilo, kwamba tuna uhakika kwamba tutapata matokeo na tutawakaribisha ndugu zetu katika pati yetu.
Asante. Huyo ni kocha wa Wakurungwa FC. Tunatamati kipindi chetu. Mimi ni Seven Survivor. Asanteni na siku nyingine.